Katika wale uliowataja pia unamweka na Himid Mao. Yaani udhani kwa nini yaani huoni sababu yeye kusajiliwa pia, sio?
Yes, Himid. Himid ya pia sioni.
Hao wote walioingia kwenye dirisha hili ya.
Au viungo wote walioingia ya Kanute, haswa haswa Kanute na Himid. Kidogo mimi imenishtua.
Kwa nini? Na Himid tunajua hata timu za taifa ni mara kwa mara amekuwa pia anaitwa na akipata nafasi tunaona kazi ambayo anaifanya.
Unajua Himid niliwahi kuwaambia watu, Himid kuna kipindi alikuwa anaitwa national team Tanzania.
Yes.
Lakini Himid alikuwa anakaa bench kwa Adolf Mtasingwa. Na hata kipindi hichi ambacho Tanzania ikiwa uwanjani huwezi kusikia mtu anasema tuna miss Himid. Lakini tunaweza kusema tuna miss Yahya Zaid ambaye pia yupo pale pale Azam FC. Kwa hiyo hata tukizungumzia national team tunawataja pale pale wachezaji wa Azam wawili ambao wanao kwamba national team inawamiss, lakini sio Himid Mao. Na Himid ashatumika sana, anarudi Azam, inawezekana akarudi kama legend kwamba ni mchezaji wa muda mrefu, lakini yani sioni kama kuna kitu cha tofauti sana naye anakuja kukileta. Kwa hiyo sijajua wao ile eneo lao la kiungo na deal nalo vipi, lakini naamini tu mwisho wa siku kitakachokuja kuwatetea ni kwamba wana viungo wazuri toka season iliyopita. Lakini sidhani kama hao waliowaleta awamu hii kwamba wanaweza wakawa challenge waliopo ama wakaleta tofauti na wale waliokuwa nao.
Kwa jibu rahisi, yani jibu rahisi hapo ni kwamba Azam FC wameongeza nguvu eneo ambalo halikuhitaji kuongezewa nguvu.
Na ndio nilikuwa namuuliza Hatim hapa.
Wameboresha eneo ambalo halikupaswa kuboreshwa.
Yeah.